السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ufahamu wa wema waliotangulia. Ametangulia mzungumzaji kuelezea itikadi ya ahli sunnati wal jamaa fi ali baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni ipi itikadi ya Uislamu, itikadi ya ahli sunnati wal jamaa juu ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu baadhi ya watu wanadai kuwa ahli sunnati wal jamaa hawawapendi watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya ni madai ya uongo. Ahli sunnati wal jamaa yahtarimuna ala baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ahli sunnati wal jamaa wanawaheshimu watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuhibbunahum, na wanawapenda na wanawatukuza na wanafuata njia ya alu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ghairi ghuluwin, bila ya kufanya ghuluu na kuchupa mipaka na kuitakidi kuwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko manabii, wamefikia daraja ya uungu. Wa min ghairi taqsirin, na ahli sunnati wal jamaa hawazembei katika kuwapenda ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hawawatukani ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama wanavyofanya an-nawasib afrakhul khawarij, wafuasi wa khawarij ambao wanawachukia ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana vijana wetu tumewapa majina ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi, ambaye watu hutunasibisha sisi na yeye wakatuita mawahabi, katika watoto wake, miongoni mwa watoto wake wapo wanaoitwa kwa majina ya Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ana mtoto anaitwa Ali, ana mtoto anaitwa Hussein, bal kana yukanna bi Abi Ali. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kunia yake ni Abu Ali, ambaye Ali ni mmoja katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Itikadi yetu sisi wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawaheshimu, tunawapenda min ghairi ghuluwin, lakini hatuchumi mpaka katika kuwapenda, wala vile vile hatufanyi tafrit na taksir tukaacha kuwapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunawapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotuamrisha Allah na kama alivyotutaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala taarudha baina hadha wa hadha, hakuna mgongano baina ya kuwapenda ahlu baiti rasulillah na baina ya kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mgongano. Inawezekana kuwapenda masahaba wa Mtume na kuwapenda ahlu baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tofauti na wale ambao wanawapenda ahlu baiti rasulillah kisha wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au wanawapenda masahaba kisha wanawatukana ahlu baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa humun nawasib ahlu sunna Hawapo na hawa wala hawa, bali wao ni wasatun baina arrawafidh wan nawasib, wako kati na kati baina ya mashia ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya makhawarij ambao wanawachukia watu wa nyumba ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi maudhui yangu ni itikadi ya mashia juu ya watu wa nyumba ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ipi itikadi yao? Kwa sababu mashia wao wanadai kuwa wanawapenda alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bali wanadai kuwa ndiyo dini yao. Hana dini yule ambaye hawapendi alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ili kwao wao uwe Muislamu, ili kwao wao uwe katika dini yao ya Ushia, ni lazima uwapende alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo wanavyowadhihirishia watu, lakini sisi hatuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanasema hana dini yule ambaye hana taqiya. Katika misingi mikubwa ya dini yao Mashia ni at-taqiya, na at-taqiya ni aswaul kadhib. Hakuna uongo uliokuwa mbaya mno kama uongo katika itikadi, kudhihirisha kinyume na vile unavyoitakidi. Aswaul kadhib, uongo mbaya mno. Bora uongo wa mazungumzo, bora uongo wa vitendo, lakini sio uongo wa itikadi. Wao wanasema hana dini yule ambaye hana taqiya. Kwa hiyo kudhihirisha kwao kwamba wao wanawapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ni katika taqiya, huenda ni katika uongo. Je, ni kweli mashia wanawapenda ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Kabla ya kuingia katika swamimi almawdhu'i, tufahamu ni nani ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda Shia. Mashia wanaposema ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wanamkusudia nani? Wanavyofahamu ahlu sunnati wal jamaa ndivyo wanavyofahamu mashia. Tunafahamu kwamba ahlu sunnati wal jamaa wanaposema ahlu baiti Rasulillah wanaingia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaposema ahlu baiti Rasulillah wanaingia Banu Hashim, wanaingia Banu al-Muttalib. Je, kwa mashia wanaposema ahlu baiti Rasulillah wanaingia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni nani ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam inda Shia? Al-alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam inda Shia hum Ali. Wanaposema mashia alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wanamkusudia Ali wal Hasan, na wanamkusudia Hasan, wal Husain, na wanamkusudia Husain, wa Fatima, na wanamkusudia Fatima. Hawa wanne hawa ndio alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam inda Shia. Ali alikuwa na watoto zaidi ya wawili, alikuwa na watoto wasiokuwa Hasan na Hussein, lakini wote hao si katika alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ibn al-Hanafiya katika watoto wa Ali, Muhsin ni katika watoto wa Ali. Hawa wote inda Shia laisu min ahli albayt, si katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasan ana watoto wake, watoto wa Hasan si katika alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hata Hussein sio watoto wake wote ni alu baiti Rasulillah, bali ni wale watoto wake ambao ni maimamu kwa wao, ambao wanasema ni maimamu 12. Maimamu 12 hawa ambao wametokana na kizazi cha Husaini katika maimamu kwa wao, hawa ndio alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto ukiachana na Fatima, lakini hao wote si katika alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Zainab si katika alu baiti Rasulillah, Umm Kulthum si katika alu baiti Rasulillah, Ruqayya si katika alu baiti Rasulillah. Kwa wao Fatima tu peke yake yeye ndiyo anaingia katika alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusu wake za Mtume wala usiulize, wao si katika alu baiti Rasulillah, bali baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao wao ni makafiri.
Aisha na Hafsa kwao wao ni washirikina. Na haya wameyataja wao wenyewe Mashia katika vitabu vyao. Ametaja Al-Qummi katika tafsiri yake alipokuwa akifasiri inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti, katika tafsiri Al-Qummi, juzuu ya pili ukurasa wa 193 anasema وقد جاء في رواية أبي الجارود عن أبي جعفر في قوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت نزلت هذه الآية في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aya hii imeteremka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii imeteremka kumhusu mtume sallallahu alaihi wasallam wa Ali ibn Abi Talib wa Fatima wal Hasani wal Husaini alayhim assalam wa dhalika fi baiti Ummi Salama. Aya hii inawahusu mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali ibn Abi Talib na Fatima na Hasan na Husain. Kisha akaendelea kusema qala Abu al-Jarud qala Zaid ibn Ali, yani Zain al-Abidin, qala Zaid ibn Ali, qala Zaid ibn Ali ibn al-Husayn inna juhalan min an-nas, kuna wajinga miongoni mwa watu, yazumuna, wanadai, inma arada bihadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia kwa aya hii, inma arada bihadhihi al-aya azwaj an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hapa wanaokusudiwa ahlul bait ni wake za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kuna wajinga wanadai hivyo. Anasema waqad kadhabu, na wamesema uongo, wa athimu, na vile vile wamepata madhambi kwa kudai kwao kwamba aya hii wamekusudiwa wake za mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya ameyanukuu Al-Kashani, Al-Faidh Al-Kashani katika tafsiri yake inaitwa Tafsiru Safi. Katika Tafsiru Safi alipokuwa akifasiri aya hii katika mjeledi wa 4 juzuu ya 4 ukurasa 188 ameyanukuu maneno haya. Kisha akasema pia, anasema wa fil Kafi, yani Kafi kitabu cha Al-Kulaini, anasema wa fil Kafi yani Sadiq alayhi salam fi hadhihi al-aya. Haya ni maneno ya Al-Faidh Al-Kashani, anasema katika aya hii yani al-a'immata alayhim salam, hapa ahlul baiti wanaokusudiwa ni maimamu. Ahlul baiti hapa wanaokusudiwa ni maimamu. Haya ni maneno ameyataja Al-Kashani katika tafsiri yake, anasema fi hadhihi al-aya qala yani al-a'immata alayhim salam, wanakusudiwa maimamu. Katika tafsiru al-Qummi ametaja watano: Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Ali wal Hasan wal Husain wa Fatima. Katika tafsiri ya As-Safi Al-Kashani, Al-Faidh Al-Kashani ameongeza na kutaja al-a'immatu alayhim salam. Wake za mtume hawaingii, lakini hawa maimamu ambao hawa wala hawakuwepo kipindi cha mtume wala hawakuzaliwa kipindi cha mtume, hawa wao wanaingia katika neno ahlul bait katika aya. Wa wila, anasema yani al-a'immatu alayhim salam wa wilayatahum man dakhala fiha dakhala fi baiti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa ndio ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda Shia. Na katika daula ya Al-Fatimiyya ambao walitawala magharibi mpaka Misri, yani Morocco ya leo, Jazairi, Libya, walitawala mpaka Misri, daula ya Fatimiyya. Wakanu ala aqidati Ismailiyya, walikuwa katika aqida Ismailiyya al-Batiniyya. Walikuwa katika kila mwaka wakifanya maulidi sita, yani wakisherekea mazazi ya kuzaliwa ya watu sita. Walikuwa wakifanya maulidun nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakisherekea mazazi ya mtume, walikuwa wakifanya maulidu Ali, maulidi ya Ali, na walikuwa wakisherekea maulidu Fatima, na walikuwa wakisherekea maulidu al-Hasan, na walikuwa wakisherekea maulidu al-Husain, ambao hawa wanne inda Shia kwa wao ndio alu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kila mwaka walikuwa wakisherekea mazazi ya hawa tuliowataja, na maulidi ya sita walikuwa wakisherekea kuzaliwa kwa kiongozi wao wa wakati huo, kiongozi wa dola yao. Hii ndiyo itikadi yao.
Na haya si kwamba wameyataja tu hawa maimamu wao, bali Abdullahi Nasir wa Kenya Mombasa, ambaye ni katika mashia wakubwa na mashekhe wa kishia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ametaja katika kitabu chake kinaitwa Ahlul Baiti ni nani si nani. Kitabu chake kinaitwa, kinapatikana hata mtandaoni, cha Kiswahili, Ahlul Baiti ni nani si nani. Alikuwa akimjibu mmoja katika mashekhe wa Ahli Sunnah wal Jamaa, Ahlul Baiti ni nani si nani, ukurasa wa kwanza amesema maneno mfano wa haya, anasema sisi mashia hivyo hivyo, sisi mashia tunasema kwamba makusudio ya neno Ahlul Baiti katika aya hiyo ni yeye mwenyewe Mtume. Yani makusudio ya neno Ahlul Baiti katika aya kwanza ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno ameyataja Al-Qummi katika tafsiri yake, ambaye kwa wao ni imamu al-mufassirin, bali tafsiri yake ni tafsiri inayotegemewa inda Shia. Kwa hiyo kwetu sisi mashia tunasema kwamba makusudio ya neno Ahlul Baiti katika aya hiyo ni yeye mwenyewe Mtume, kisha Sayyidina Ali na Sayyidina Ali, kisha Bibi Fatima, Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, sio kisha akasema na wake zake sio wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani sio wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao ni katika Ahlul Baiti. Na hali ya kuwa neno Ahlul Baiti katika lugha ya Kiarabu dukhul al-awwaliya, anayeingia ni mke. Hata leo hii wewe tukikuuliza vipi hali ya ahli yako, vipi hali ya ahli yako, utatutajia wewe watoto wa ammi yako. Ukiulizwa vipi hali ya ahli yako ni nani, ni mkeo ndio utakayejibu. Mkeo utajibu watoto wako, kwa sababu ndivyo inavyofahamika katika lugha ya Kiarabu Ahlul Baiti, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Malaika walipomwambia Ibrahim Ahlul Bait, wakiwa wanamkusudia mke wa Ibrahimu alayhi salam. Lakini kwa wao mashia hawaingii, sio wake tu, bali Hussein ana watoto wengi, sio kila mtoto wake ni katika Ahlul Bait, bali wale ambao waliochaguliwa kuwa ni maimamu, wale maimamu katika watoto wa Hussein na kizazi chake, hao ni katika Ahlul Bait. Ama wale ambao si katika watoto, si katika maimamu katika watoto wa Hussein, wao si katika Ahlul Bait. Hata Hasan watoto wake si katika Ahlul Bait, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba, lakini anaingia katika Ahlul Bait ni mtoto mmoja tu ambaye ni nani? Ni Fatima. Kwa hiyo wanaposema Ahlul Bait mashia, usidhani kwamba wanawakusudia watoto wote wa Mtume, usidhani kuwa wanakusudia watoto wa Hasan. Hata ndugu zake Ali bin Abi Talib hawaingii katika Ahlul Bait. Jaafar si katika Ahlul Bait inda Shia. Na haya ni maneno tumeyasoma kwamba sisi mashia tunasema kwamba makusudio ya neno Ahlul Bait ni Mtume mwenyewe na Sayyidina Ali na Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein na Bibi Fatima. Haya ni maneno ameyasema Abdullahi Nasi, na huyu ni Shia katika mashia wa huku kwetu, na vitabu vyake vimeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya Ahlul Bait inda Shia. Kwa hiyo wao wanaposema kwamba sisi tunawapenda Ahlul Bait, hawa ndio wanaokusudiwa, hawa ndio wanaokusudiwa na Ashia Ar-Rafidha, hawa ndio wanaokusudia kuwaita Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kinyume na Ahli Sunnah wal Jamaa. Ahli Sunna wanaingia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam na Banu Hashim wote, anaingia Jaafar na kizazi chake, Ali na kizazi chake. Hawa wote sisi tunawazingatia kuwa ni Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alu Abbas, watoto wa Abbas wote, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wote, Abdullah ibn Abbas na ndugu zake na kizazi chake, hawa wote ni katika Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na kwa taarifu hii ya Shia, hawa leo hii huku kwetu wanaoitwa masharifu, masufi wana masharifu. Hawa masharifu wanadai kwamba nasabu zao zinafika mpaka kwa nani? Mpaka kwa Husaini. Wako wengi Lamu, Mombasa, Pwani hii wamejaa, wanajinasibisha na Husaini alayhi salam, wanajinasibisha na Husaini radhiyallahu anhu. Kwa taarifu ya mashia, hawa wote waliokuwa huku si katika Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na lakini wao ndio tunawaona wako nao bega kwa bega kwenye maulidi wakishirikiana nao, lakini wao wanawazingatia si katika Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wao wanadai kwamba nasabu zao mpaka kwa Hussein, lakini inda Shia Wanawaona si chochote si lolote, wanawaona tu wajinga, wanawaona tu ni wajinga hawa, wanajiona wana daraja, lakini kwa wao hawana chochote katika daraja. Na Ashia wanaitakidi kwa hawa Ahlul Bait, wanaowaita Ahlul Bait, wanaitakidi kuwa wameumbwa kutokana na nuru, wanaitakidi kuwa wameumbwa kutokana na nuru. Sisi tunaitakidi kuwa wameumbwa kutokana na nini? Na udongo. Wao ni wanadamu kama wanadamu wengine, lakini Ashia wanaitakidi kwa Ahlul Bait kuwa wameumbwa kutokana na nuru. Na haya ameeleza Al-Khumaini katika kitabu chake kinaitwa Al-Hukumatul Islamiyya, au pia kinaitwa Wilayatul Faqihi, ukurasa wa 58. Anasema kama ruwiya indana bi anna al-a'immata kanu anwara tahta dhilli al-arshi qabla takwini hadha al-alam, kama ilivyopokelewa kwetu sisi, yani Mashia, bi anna al-a'imma, kwamba maimamu kanu anwara, walikuwa ni nuru, yani kabla kuumbwa kwao hawa walikuwa ni nuru, tahta dhilli al-arsh, hizi nuru zilikuwa chini ya kivuli cha arshi, kabla takwini hadha al-alam, kabla ya kuumbwa huu ulimwengu. Wao maimamu khuliqu min nurin, hawa maimamu na ahlul bait wameumbwa kutokana na nuru, wameumbwa kutokana na nuru. Na daraja yao ni juu ya manabii na ni juu ya maaulia na ni juu ya malaika, yani wao ni bora kuliko manabii. Al-Hurr al-Amili, mmoja katika maimamu wao, katika kitabu chake kinaitwa Wasailu Shia ila Tahsili Masail Sharia, ameweka mlango. Hiki ni kitabu alichokusanya ndani yake hadithi za Ar-Rafidha, amezikusanya katika kitabu hiki kinaitwa Wasailu Shia ila Tahsili Masail Sharia. Ameweka mlango unaosema al-a'immatu alithna ashara, al-a'immatu babul a'immati alithna ashar. Anasema babun al-a'immatu alithna ashar afdalu min sa'iri al-makhluqat, mlango unaozungumzia kwamba maimamu 12 wao ni bora kuliko viumbe wote waliobaki. Min sa'iri al-makhluqat, min al-anbiya, ni bora kuliko manabii, wal awsiya as-sabiqin, na kuliko mawasi waliotangulia, wal malaikati, na ni bora kuliko malaika, wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Huu ni mlango ameuweka Al-Hurr Al-Amili katika kitabu chake Wasailu Shia, kwamba wao ni bora kuliko manabii. Bali si hivyo, bali wamedai kwamba maimamu wamefikia daraja ya ar-rububiyya, yusarrifuna fil kauni wa yudabbirun, wao wanaendesha ulimwengu. Bali wao humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ma al-Husayn. Tunaona katika majumba yao yameandikwa ya Husayn, bali katika nyimbo zao ya Husayn, wakimtaka msaada Husayn. Yani Husayn kwa wao ndio kinga, Husayn kwa wao ndio hifadhi. Hayo tunayaona kwenye magari, kwenye majumba, wanamuita Husayn. Husayn ndiye awasaidie, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba Husayn ni maasum, sababu yeye daraja yake ni zaidi ya manabii. Manabii ni maasumun, wao kama ni zaidi ya manabii, wao ni maasumun, bali wao wamefikia daraja ya uungu, yatasarrafuna fil kaun. Al-Khumaini ametaja katika kitabu kilichotangulia Al-Hukumatul Islamiyya au Wilayatul Faqih, ukurasa wa 75, anasema inna lilimami maqaman mahmuda wa darajatan samiyatan wa khilafatan takwiniyah. Imamu katika maimamu wa Mashia, kwanza ana maqaman mahmuda, ana kisimamo chenye kusifiwa, na ana daraja ya juu, na ana utawala takwinia wenye kuendesha mambo. Takhda'u liwilayatiha wa saytaratiha, takhda'u liwilayatiha wa saytaratiha jami'u dharrati hadha alkauni. Anasema hunyenyekea huu utawala wa hawa maimamu jami'u dharrati alkauni, viumbe vyote vya huu ulimwengu vinanyenyekea tasarufati na yale wanayoyapanga maimamu. Hivi ndivyo wanavyoitakidi Ashia Arrafidha kwa maimamu wao na katika Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa adhana. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulikuwa tumeishia katika kutaja itikadi ya Mashia fi ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na tumetaja kwamba Mashia wanaitakidi wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na imamu wao kuwa wao wameumbwa kutokana na nuru, na pia wanaitakidi wa daraja yao ni daraja ya juu kuliko manabii, na hayo ameyawekea mlango Al-Hurr Al-Amili katika kitabu chake Wasailu Shia. Na pia wanaitakidi kuwa maimamu wamefikia daraja katika daraja za uungu, na wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ma'a al-Husayn, kama vile tunavyoona katika majumba yao na katika magari yao na sehemu mbalimbali, wakiwa wanamtaka msaada Husaini na kutaka hifadhi na kutaka kinga kutoka kwake. Na alu baiti Rasulillahi na maimamu wao hawaridhii haya ambayo mashia wanayoyaitakidi kwao wao, hawayaridhii. Si kwamba watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wakiridhia itikadi hii waliokuwa nayo ashia arrafidha kwao wao. Ametaja Al-Kashi, na Al-Kashi ni katika wanawachuoni wa Kishia katika kitabu chake kinaitwa Ma'arifatu Akhbari Rijal. Ametaja Al-Kashi katika kitabu chake Ma'arifatu Akhbari Rijal katika ukurasa wa 70, anasema qala Abu Abdullah, amesema Abu Abdullah alayhi salam, na huyo ni katika maimamu wao, la'ana Allahu Abdullah ibn Saba, Allah subhanahu wa ta'ala amlaani Abdullah ibn Saba. Kwa nini Allah mlaani? Innahu da'a ar-rububiyyah fi amiri al-mu'minin, kwa sababu Abdullah ibn Saba huyu amedai uungu na ulezi wa amiri al-mu'minina, yani amiri al-mu'minin Ali alayhi salam. Abdullah ibn Saba alidai kuwa Ali ni Mungu, na alidai kwake yeye kuna ar-rububiyya yatasarrafu fil kaun, kama hivyo wanavyoitakidi Mashia wa alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Abu Abdullah huyu anaendelea kusema, na habari hizi amezitaja Al-Kashi, hazipo katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Anasema wakana wallahi, na alikuwa wallahi amirul mu'minina, yani alikuwa Ali abdan lillahi ta'i'a, hakuwa Mungu, alikuwa ni mja wa Allah mwenye kutii. Kisha akasema alwailu liman kadhaba alaina, adhabu kali ole wake kwa yule ambaye atakayetuzulia sisi uongo, akadai kwamba sisi tuna tasarrufu katika kauni, akadai kuwa sisi tumefikia daraja ya utume. Alwailu liman kadhaba alaina. Kisha akasema huyu Abu Abdullah, wa inna qauman, na kwa hakika kuna watu yaquluna fina, wanasema kuhusu sisi, ma la naquluhu fi anfusina, yale ambayo sisi hatuyasemi katika nafsi zetu. Yani kuna watu wanatuzulia, wanadai kwamba sisi tumeumbwa kutokana na nuru, wanadai kwamba sisi tumefikia daraja ya uungu. Kuna watu wanasema kuhusu sisi yale ambayo sisi hatuyasemi katika nafsi zetu. Nabra'u ila Allahi minhum, sisi tuko mbali na wao, tunajitakasa kwa Allah kutokana nao. Nabra'u ila Allahi minhum, sisi tunajitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana nao. Kwa hiyo kudhihirisha kwao Mashia kwamba wao wanawapenda Ahlul Bait na wanawatukuza mpaka wakawafikisha daraja ya uungu, mpaka wakawafikisha daraja ya uungu, haya si madai ya kweli, ni madai kweli, na ndivyo wanavyodhihirisha kwamba sisi ni Ahlul Bait Rasulillah na sisi ni Shi'atu Ali, wafuasi wa Ali. Lakini kweli wanamfuata Ali? Lakini kweli wanampenda Ali kama hivyo wanavyodai? Na hali ya kuwa sisi tunajua kwamba Mashia ni waongo, Mashia ni watu wa khiana, na huu ni msingi katika misingi ya dini yao. Yani wao katika dini yao ni taqiya. Sasa sisi tutawaamini vipi kwamba nyinyi kweli mnamfuata Ali na hali ya kuwa nyinyi dini yenu ni kudhihirisha kinyume na mnavyoitakidi? Sisi tutawaamini vipi Mashia? Mashia ni watu wa khiana, Mashia ni watu wa uongo, hawana sifa ya ukweli, bali ndiyo akdhabul firaq. Hakuna firqa na pote ambalo ni lina uongo mno kuliko Mashia. Mashia na uongo ni kama mapacha, yani Shia haepukani na uongo. Hakuna waongo kama wao, wamewazulia maneno mengi ya uongo aimma Hawa maimamu ambao wao wanadai kuwa ndio viongozi wao, maneno chungu nzima wamewazulia, maneno ya uongo, na ndiyo maana katika vitabu vyao kuna tanaqud, kuna mgongano baina ya maneno ya maimamu zao, na hilo tutaliashiria katika maelezo yetu. Kwa hiyo wao hawafuati ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam kama wao wanavyodai, kwa sababu ahlu baiti nabii itikadi yao kwa masahaba ni tofauti na hawa mashia. Ni itikadi gani waliokuwa nayo watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masahaba? Imekuja katika Nahjul Balagha, na kitabu cha Nahjul Balagha ni kitabu kilichokusanywa ndani yake maneno ya Imamu Ali. Wamekusanya maneno ya imamu wao Ali, wamekusanya hutuba zake, wamekusanya maneno yake katika kitabu kinacho Nahjul Balagha, na wamekisherehesha mno kitabu hiki. Haya maneno nitakayoyasoma yako katika Nahjul Balagha ukurasa wa 28 na 29. Ali radhiyallahu anhu anasema faza ahlu as-sabqi bisabqihim wa dhahaba al-muhajirun al-awwalun bifadlihim. Hii ndiyo itikadi ya Ali kuhusu maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema faza ahlu sabqi bisabqihim, wamefuzu wale waliotangulia kwa kutangulia kwao. Wa dhahaba almuhajiruna alawwaluna, na wamekwenda wale muhajiruna wa mwanzo, maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wameondoka na fadhila zao. Na pia katika maneno yake iliyokuwa katika kurasa hizo hizo anasema wa fil muhajirina khairun kathirun. Na haya maneno alikuwa amemwandikia Muawiya. Hii ni barua alikuwa amemwandikia Muawiya, anamwambia Muawiya wa fil muhajirina khairun kathirun ta'rifuhu. Na hawa muhajirina hawa waliohama na Mtume kutoka Makka mpaka Madina, hawa wana khairi nyingi, taarifuhu, unazijua wewe Muawiya. Jazahumullahu khairal jazaa, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe wao maneno mengi. Haya maneno yapo katika maneno ya Ali aliyomwandikia Muawiya, yapo katika Nahjul Balagha. Na Al-Majlisi, imamu katika maimamu wao, ametaja katika kitabu chake Hayatul Qulub juzuu ya pili ukurasa wa 100, ukurasa wa 621, anasema qala Ali, amesema Ali, usikum fi ashabi rasulillah. Haya ni maneno ya Ali, usikum fi ashabi rasulillah. Na haya maneno yapo katika kitabu cha Hayatul Qulub cha Al-Majlisi juzuu ya pili ukurasa 621. Anasema usikum fi ashabi rasulillah, ninawahusia nyinyi watu wangu nyinyi, fi ashabi rasulillah, katika kuwafanyia wema masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema la tasubbuhum, msiwatukane. Na haya maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Haya maneno Ali anasema la tasubbuhum. Kwa nini? Fa innahum ashabu nabiyikum, kwa sababu hawa ndio watu waliosuhubiana na mtume wenu Muhammad. Wa hum ashabuhu, na hawa ndio masahiba zake mtume, alladhina lam yabtadi'u fi ad-din shay'a, masahaba hawakuzua katika dini chochote, hawakuzua katika dini chochote, tofauti na hawa mashia wanavyodai kwamba maswahaba baada ya kufa mtume irtaddu, waliritadi, wakazua katika dini, na siku ya kiyama mtume atawaambia suhqan suhqa liman badala ba'di. Haya ni maneno wanayasema mashia katika vitabu vyao. Hapa imamu wao Ali katika kitabu Hayatul Qulub anasema lam yabtadi'u fi ad-din shay'a, hawa maswahaba wa mtume hawakuzua katika dini kitu chochote. Walam yuwaqiru sahiba bid'a, sikuzua tu bali hawakuwahi kumtukuza hata siku moja mzushi, hawakuwahi kumtukuza hata siku moja mzushi. Naam, awsani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi haula, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia mimi kuwafanyia wema hawa masahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao mashia itikadi yao ni kuwatukana, wao mashia itikadi yao ni kuwalaani, ni kuwakufurisha. Imekuja katika Al-Kafi, katika ismu ya Ar-Rawda, kwa sababu Al-Kafi ni kitabu kikubwa kimekusanya vitabu vingi ndani yake. Katika Ar-Rawda juzuu ya 8 ukurasa wa 245 anasema kwenye kitabu cha Al-Kafi, Al-Kulaini anasema kana an-nasu ahla ridda, watu waliritadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa thalathatan, isipokuwa watu watatu. Hawa watatu wao hawakuritadi.
Ali bin Abi Talib anasema hakuna aliyezua chochote katika masahaba wa Mtume. Haya maneno yameyataja Al-Majlisi katika Hayatul Qulub. Sijataja hapa kitabu chochote cha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hivi vyote ni vitabu vyao wao wenyewe Mashia. Huyu Al-Kulaini katika Al-Kafi katika qismi Ar-Rawd anasema kana an-nas ahla ridda baada an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa thalathatan, isipokuwa watatu, Al-Miqdad ibn al-Aswad, huyu Miqdad ibn al-Aswad yeye hakuritadi, illa thalatha, Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi. Hawa watatu wao hawakuritadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliobaki Abu Bakar, Umar, Uthman, hawa wote waliritadi. Hii ndio itikadi yao Mashia, lakini ni itikadi kinyume na itikadi ya Ahlul Bait, kwa sababu Ali katika watoto wake wapo wanaoitwa Umar, wapo wanaoitwa Uthman, bali Umar alimuoa mtoto wa Ali bin Abi Talib. Umar alimuoa mtoto wa Ali bin Abi Talib. Wao wameweka kauli na riwaya, wamemtengenezea imamu wao riwaya akielezea huyu binti aliyeolewa na Umar, Umm Kulthum bin Ali bin Abi Talib, wakasema hiyo ni farju, hiyo ni farji iliyoporwa. Yani huyo imamu wao anasema kwamba hiyo farji hiyo ya nani? Ya Umm Kulthum ni farji iliyoporwa, yani huo ni utupu ulioporwa, tumeporwa. Yani kwa maana Ali ameporwa, kwa hiyo haikuwa pia ni ndoa. Kwa hiyo wao wenyewe wanasema kwamba Umm Kulthum hakuolewa na nani? Na Umar, kwa sababu si ndoa, ni ghasb, kwanza ni uporaji. Haya, Ali nyinyi mnadai kuwa ni shujaa, sasa shujaa ameporwa, anaporwa vipi? Yaani mtu akubali aje kuporwa binti yake akae naye mpaka kufa kwake. Sasa haya ni matusi kwa Ahlul Bait au huku ni kwa sifu Ahlul Bait? Yaani wewe udai kwamba hiyo mtupu huu umeporwa huo. Ali alizidiwa nguvu akaporwa na wala hakuna ndoa, walikuwa wanazini katika maisha yao yote. Hii ni madhu au ni dhammu? Huku ni kuwatukana Ahlul Bait au huku ni kuwasifu Ahlul Bait? Haya ni matusi kwa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali alikuwa na watoto wana majina ya masahaba. Huku kwetu mmoja alikuwa akiitwa Umar, mmoja katika mashia wa hapa Dar es Salaam alikuwa akiitwa Umar, akalibadilisha jina yake, hivi sasa anajiita Ali, Ali Mayunga. Zamani alikuwa akiitwa nani? Umar Mayunga, sasa hivi anaitwa Ali Mayunga. Kwa sababu gani? Umar huyu ni katika walioritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unawapenda kweli, unampenda kweli wewe Ali? Ali katika watoto wake, Ali alimwozesha Umar. Ali katika watoto wake kuna majina ya hao maswahaba ambao nyinyi mnawachukia. Katika watoto wa Ali bin Abi Talib wapo majina yao katika majina ya hawa maswahaba wakubwa ambao nyinyi mnaowakataa na nyinyi mnawachukia. Ali kuna musahara, kuna ukwe na udugu baina maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ndiyo njia ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Tunawapenda maswahaba na tunawapenda Ahlul Bait Rasulillah. Na ndio maana vijana wetu tunawaita Ali, tunawaita Hassan, tunawaita Hussein, wengine Abu Bakar, wengine Umar, kwa sababu sisi tunawafuata Ahlul Bait na sisi tunawafuata maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukitazama itikadi ya Mashia na itikadi ya maitikadi ya Ahlul Bait kuhusu maswahaba ni itikadi mbili tofauti. Ahlul Bait walikuwa wakiwapenda maswahaba, walikuwa wakiwatukuza maswahaba, walikuwa hawataki maswahaba watukanwe. Bali Ali alisema juu ya mimbari ya Kufa, mtu ambaye atakayemtukana Abu Bakar na Umar nitampiga jalda al-muftari, nitampiga jalda al-muftari, mijaldi 80 nitampiga, kwa sababu ya kumtaani Abu Bakar na kumtaani Umar. Na zote hizi khutba na haya maneno yapo katika Nahjul Balagha, yapo katika Nahjul Balagha. Pia katika mambo ambayo wanatofautiana kabisa na Ahlul Bait ni katika mut'a, ni katika ndoa ya mut'a. Mashia wao wanaitakidi kwamba mut'a ni dini. Imekuja katika kitabu cha Man la yahdhuruhu al-faqih, juzuu ya 3 kurasa 366, kurasa 366, anasema Abu Abdullah, naye ni maneno waliyomzulia huyu Abu Abdullah. Kwa nini wamemzulia? Tutakuja kuweka wazi. Haya ni maneno wamemzulia Abu Abdullah. Haya si maneno yake, ni maneno waliyomtilia kinywani. Na wapo katika mashia marijali wanajulikana kabisa ni waongo, wapo na wao wanawajua. Miongoni mwao ni Zurara, Zurara ibn A'yun.
Na wengine katika mazanadika ambao walikuwa wakiwanasibishia maimamu maneno ya uongo, na yote hayo yapo katika vitabu vyao. Anasema Abu Abdullah, innal mut'ata dini, ndoa ya mkataba, yani kumuoa mwanamke kwa mkataba bila hata ya walii, hakuna sharti la walii, bali inafaa muta hata na mke wa mtu, sharti tu mumewe asijue. Inafaa muta hata kwa mke wa mtu, sharti mumewe asijue. Wanasema innal mut'ata dini, mut'a ndiyo dini yangu mimi, wa dinu abai, na ndiyo dini ya baba zangu. Faman amila biha, yule ambaye atakayefanyia kazi mut'a, amila bidinina, atakuwa ameifanyia kazi dini yetu. Waman ankaraha ankara dinana. Kisha akasema wa a'taqidu wa a'taqada bighairi dinina, yule ambaye atakayepinga mut'a kama vile wanavyopinga ahlus sunna na kama vile wanavyopinga waislamu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha mut'a mwaka wa 7 kama vile alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Anasema atakayepinga mut'a basi huyo ameikataa dini yetu sisi ahlul bait, na hivyo hivyo ameitakidi kwa itikadi isiyokuwa yetu sisi. Na wala hakuna sharti kwamba mut'a hiyo uifanye kwa mwanamke aliyebaleghe. Hapana, hata binti tu wa miaka 7, miaka 10, miaka 9 ambaye hajafikia baleghe inafaa kufanya naye mut'a. Na hayo ameyataja Al-Kulaini katika Al-Furu' juzuu ya 5 ukurasa 463. Aliulizwa huyu Abu Abdullah, aljariyatu as-saghira hal yatamatta'u biha ar-rajulu, je, binti mdogo ambaye hajafikia baleghe, je inafaa kumfanyia mut'a, kumuoa ndoa ya mkataba? Faqala na'am. Huyu Abu Abdullah akasema hata binti mdogo tu inafaa, bali sio binti mdogo, bali hata mtoto anayenyonya inafaa kumfanyia mut'a, kumuoa ndoa ya mkataba. Na hayo ameyataja Al-Khumaini. Khomeini anajulikana, Khomeini ni katika watu wa zama hizi wanamuita Ayatullah Al-Khumaini, Ayatullah Al-Khumaini ambaye yeye alifanya mapinduzi makubwa Irani. Irani ilikuwa ikitawaliwa kwa mfumo wa demokrasia. Alipokuja Khomeini kutoka Ufaransa, alipotengenezwa, alipokuja Khomeini kutoka Ufaransa akafanya mapinduzi makubwa, akafanya maandamano makubwa, wakampindua yule shahi aliyekuwepo. Khomeini ndo akawa kiongozi, wanadai wenyewe wamesimamisha dola ya Kiislamu, ndio mpaka leo hii inaendelea. Na ameandika vitabu vingi kuhusiana na hukuma islamia, kama kitabu tulichokitaja Wilayatul Faqihi au kinaitwa Al-Hukumatul Islamiyya. Hiki ni kitabu cha Khomeini, anaelezea hukuma serikali ya Kiislamu, lakini si serikali ya Kiislamu bali ni al-hukumatul kufriya, ni serikali ya kikafiri, kwa sababu imesimama ala al-kufri, imesimama juu ya kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imesimama juu ya kudai kwamba Qur'ani ndani yake ina mapungufu. Kuna vitabu vingi, kuna sura nyingi zimeondoshwa katika Qur'ani. Haya ndiyo madai yao mashia wanavyodai. Na kuna vitabu vilivyoandikwa kudai kwamba Qur'ani imefanyiwa taharifu. Kuna suratul Wilaya, sura hii anasifiwa Ali tu, sura hii imeondoshwa. Ahlus Sunna wanamhusudu Ali, Abu Bakari na Umar wameiondoa ili wasimpe haki yake Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo anasema huyu Khomeini huyu, la rahimahullahu, Allah simrehemu, wala radiyallahu anhu, wala Allah simridhie, bali mafikio yake yawe ni motoni. Anasema katika kitabu chake Tahrirul Wasila, katika kitabu chake Tahrirul Wasila juzuu ya pili ukurasa 241. Haya ni maneno ya Khomeini, anasema la ba'sa bitamattu birradhi'a, hakuna neno kufanya mut'a na mtoto mdogo anayenyonya, bali yeye amefanya hivi. Huyu Khomeini amewahi kulala na mtoto mdogo, na haya ameyataja mwanafunzi wake Al-Musawi katika kitabu chake Lillahi thumma litarikh, kitabu kidogo tu, Lillahi thumma litarikh. Huyu bwana alikuwa ni Shia, kisha akauacha ushia akafuata njia sahihi ya Uislamu. Alipouacha ushia alifuata njia sahihi ya Uislamu, akaandika kitabu kinaitwa Lillahi thumma litarikh. Katika matukio aliyoyataja ni tukio la Al-Khumaini alipokuwa naye safarini, Khomeini akalala na mtoto wa yule mudhifi wao, yule mwenyeji wao, akalala naye usiku, akawa anasikia kelele. Usiku akawa anasikia kelele. Huyu ni mwanafunzi ameyaeleza haya, ameyashuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo hapa yeye mwenyewe anasema la basa bitamattu, wala hajazuliwa kwa sababu yeye anakubali hakuna neno kufanya tamattu birradhi'a dhamman, kwa kumkumbatia huyo mtoto. Tafkhidhan, tafkhidhan ni mtu kuweka sehemu yake asiri katika mapaja ya huyo mtoto mdogo. Wa tafkhidhan wa takbilan, na kumchumu na kumbusu. Anasema haya inafaa mtu kumuoa binti mdogo
Ndoa ya mkataba na kuyatekeleza haya aliyoyataja. Haya ameyataja Khomeini katika Tahrirul Wasil. Hii itikadi au huu mwenendo ni kinyume na mwenendo wa Ahlul Bait. Imekuja katika kitabu cha Al-Istibsar. Al-Istibsar ni katika vitabu vikubwa vya Kishia. Ni katika vitabu vikubwa vya Kishia kinaitwa Al-Istibsar. Katika vitabu vikubwa vya Kishia kuna Al-Kafi ya Kulaini, kuna Al-Istibsar, kuna At-Tahdhib na kuna Man la yahdhuruhu al-Faqih. Vitabu vyao hivi ni vitabu vikubwa mno, ni as-sihah. Kama sisi tunavyosema kuna Sahihu al-Bukhari, Sahih Muslim, basi kwa wao hivi vitabu vinne ni vitabu vikubwa mno Mashia. Kwa hiyo imekuja katika Al-Istibsar juzuu ya pili ukurasa 142, anasema Aliyun, na haya maneno hata katika vitabu vyetu yapo, Ali akiwa amepokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, harrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm Khaybar, Mtume ameharamisha siku ya Khaybar luhum al-humur al-ahliya, ameharamisha kula nyama za punda hawa wa nyumbani, punda hawa wanaobeba mizigo, na ameharamisha nikaha al-mut'a. Mtume ameharamisha nikaha al-mut'a, ndoa ya mkataba. Haya ni maneno hayapo katika Sahih Bukhari, yapo katika kitabu cha Al-Istibsar, na hiki ni katika vitabu vikubwa vya Kishia, kwamba Ali anasema Mtume ameharamisha ndoa ya mkataba mwaka wa Khaybar, mwaka wa 7. Wasuila Abu Abdullah, na huyo Abu Abdullah ambaye nyuma amenukuliwa kwamba anajuzisha al-mut'a, aliulizwa akasema, aliulizwa hal kana almuslimuna ala ahdi rasulillahi yatazawwajuna bighairi bayina, hivi je waislamu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakioa bila ushahidi, bila uthibitisho? Akasema la, hapana. At-Tusi mwenye kitabu hiki cha At-Tahdhib aliyenukuu maneno haya, At-Tusi ni katika maimamu wao, anasema innahu lam yurid min dhalika an-nikah ad-daim, hajakusudia kwa haya maneno ndoa yenye kudumu, bal arada minhu al-mut'a, bali amekusudia kwamba haikuwepo mut'a kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maneno yanayonasibishwa na Abu Abdullah ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo yote hapo katika vitabu vyao. Wengine wanamthibitishia anakubali mut'a, wengine wanamkanushia anakubali mut'a, wengine wanamkanushia kukubali kwake ndoa ya mut'a. Yote hayo hapo katika vitabu vyao. Kuna mgongano mkubwa katika vitabu vyao, kwa sababu ndani yake kuna az-zanadiqa ambao walioingiza maneno ya uongo wakawanasibishia maimamu ambao wala hawasemi wala hawaitakidi itikadi hizi ambazo walizokuwa nazo Mashia. Mashia wanapodai kuwa wanawafuata Ahlul Bait ni uongo, na tukio la wazi linalodhihirisha hivyo leo hii wao wanamhuzunikia nani? Hussein. Wanajipiga piga. Kwa nini wajipiga piga? Kwa nini wajichane chane? Kwa nini wajichane chane? Sio mhuzunikie tu, wanajichana chana kwa sababu wanajua wao ndio waliomuua Husaini. Wao wanadai kwamba sisi tunawapenda Ahlul Bait, lakini hakuna watu wanaochukia Ahlul Bait kama wao, kwa sababu Mashia wao ni wafuasi wa Yahudi. Mashia hawa ni Wafursi, lengo lao ni kutaka kuharibu Uislamu. Hata Husaini hawampendi tu Husaini hivi hivi, wanampenda Husaini kwa sababu alioa mwanamke wa Kifursi, na ndio maana hata watoto wake wamewatanguliza. Watoto wa Hasan hamna hata mmoja katika watoto wa Hasan ambao ni katika Ahlul Bait, ambao ni katika aima. Wote waliokuwa maimamu ni watoto wa Hussein aliozaa na Mfursi mwenzao, aliyezaa na Mfursi mwenzao, sio aliozaa na wanawake wengine wa Kiarabu. Hao waliozaa na wanawake wengine wa Kiarabu sio maimamu, bali wanawatukana na kuwalaani, kama vile walivyokuwa na mlaani ndugu yake Al-Hasan Al-Askari, walikuwa wakimuita Jaafar al-Kadhab, walikuwa wakisema kuwa ni fasiqun majinun mudminun lilkhamri, ni mtu fasik mzinifu, kazi yake kunywa pombe. Haya ni maneno waliokuwa wakiyasema kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao hawakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawapo katika silsila ile ya Hussein, bali wamefikia mpaka kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ni lazima farji ya Mtume kwanza ingizwe motoni. Kwa sababu gani? Ingizwe motoni kisha itolewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala na wanawake wa kishirikina, wanamkusudia Aisha na Hafsa. Kwa hiyo hawa wala hawawapendi Ahlul Bait, ni waongo wao. Hawa uhalisia wao ni as-sabaiya, ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba. Hizi itikadi zao walizokuwa nazo si itikadi za Ahlul Bait, hizo ziko wazi katika vitabu. Ahlul Bait wako kinyume na itikadi za Mashia. Hizi ni itikadi alizokuwa nazo Yahudi Abdullah ibn Saba. Soma, msome Abdullah ibn Saba, soma itikadi zake, utawajua Mashia ni wakina nani. Mashia ni as-sabaiya, Na hilo limetajwa katika vitabu vyao. Mfano ukirejea kitabu kilichotaja firaq za Shia, ambacho kitabu hiki ni kitabu cha An-Nubakhti, na huyu An-Nubakhti ni katika maimamu wao, amewaelezea hawa Sabaia, kisha akataja itikadi zao. Kasome sasa hizo itikadi, ukizitazama ndo hizi hizi itikadi walizokuwa nazo Mashia leo hii. Kwa hiyo wao hawafuati Ahlul Bait, bali wao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba, kwa sababu Abdullah ibn Saba ndiye wa kwanza kudai kuwa imamu ni Ali. Haya maneno wa kwanza kuyazua katika Uislamu ni Abdullah ibn Saba. Wa kwanza kuwalaani Abubakari na Umar ni Abdullah ibn Saba, yeye ndio wa kwanza. Haya maneno wameyasema wao wenyewe Mashia katika vitabu vyao. Wa kwanza kudai kwamba Ali anarububia ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa hiyo uhalisia hawa sio wafuasi wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Waislamu, jambo hilo mnatakiwa mlifahamu. Hawa Mashia sio wafuasi wa Ahlul Bait, bali hawa wanawapiga vita Ahlul Bait, wanawatukana Ahlul Bait. Wao ndio waliomuua Al-Hussein, wao ndio waliopora mali za Hasan na wakamjeruhi Hasan, na maneno yameyataja Tabrasi katika kitabu chake Al-Ihtijaj. Sio yeye tu, bali katika Usulu Shia na vitabu vingi vya marijali wameeleza, kwa sababu Ubaidullah ibn Ziyad ambaye ndiye alipeleka jeshi likakutana na Hussein pamoja na yule Shimr ibn Dhiljawshan ambaye yeye ndiye aliyemuua Hussein. Hawa wote min rijali Ali, hawa wote walikuwa ni wafuasi wa Ali, min shi'ati Ali, na hayo wameyataja wenyewe Mashia katika vitabu vyao vya marijali. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.